Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa yataijilia nuru yako, na wafalme kujia mwanga kuzuka kwako. Amen. Akataraji kupata kitu kwao. Alipowaona akataraji kupata sadaka kwao, lakini Petro na Yohana wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila kitu tukupacho ndicho tulicho nacho. Unataka kujua alimpa nini? Petro na Yohana walikuwa na kitu cha thamani na kilicho bora zaidi. Wakamwambia yule kiwete, kwa jina la Yesu simama uende. Ghafla akawa mzima, akaanza kutembea, akarukaruka sana, akimtukuza Mungu wa mbinguni, akiingia hekaluni akimsifu Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nini kilitokea? Biblia yangu inasema alipoingia hekaluni watu wakamtambua, aliporukaruka sana watu wakamtambua, wakaulizana, huu si ndo yule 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 aliyekuwa masikini? Huu si ndo yule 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 aliyekuwa kiwete? Huu si ndo yule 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 aliyekuwa ombaomba? Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema alipoingia hekaluni watu wakamtambua. Kumbe Mungu akifanya jambo kwenye maisha yako watu watakutambua. Mungu akikuinua kutoka chini watu watakutambua. Mungu akikubariki sana watu watakutambua. Mungu akirejesha heshima yako iliyopotea watu watakutambua. Mungu akikuinua kama Mungu akikupaka mafuta kama Daudi watu watakutambua. Mungu akikuinua kama Yusufu watu watakutambua. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyekuwa ombaomba sasa anaitwa mbarikiwa. Yule aliyekuwa masikini sasa si masikini tena. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie rafiki, sikia. Haijalishi wamekudharau kwa kiasi gani, ikafika wakati wakakuona kama ombaomba, ndugu amekudharau, rafiki anakudharau, majirani anakudharau, hata rafiki anakudharau kwa changamoto unazopitia. Wengine wakiona simu zako wapokee, wakijua ni simu za kuomba pesa, wakijua ni simu za kulia shida, wakijua ni simu za kuomba msaada. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ile siku moja imefika leo, ile siku imefika leo. Sema leo, leo, leo. Lipo jina lipitalo majina yote, Yesu, Simba kabila la Yuda, nataka kukuhamisha kwenye huo mlango, mlango wa mateso, mlango wa magonjwa, mlango wa kutofanikiwa, mlango wa kudharauliwa, mlango wa mauti. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, iko imani katika Kristo Yesu itakayobadilisha maisha yako leo, na kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema simama na uende, utoke kwenye huo mlango, mlango wa magonjwa, mlango wa mauti. Na unaweza ukawa sio kiwete, lakini na sijui upo katika mlango gani, lakini Yesu anataka kukuhamisha kwenye huo mlango. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Mathayo 16:18. Kuzimu haitakushinda wewe, nasema haitakushinda kwa jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Yeremia 1:10. Na sijui upo katika mlango gani, lakini Yesu anataka kukuhamisha kwenye huo mlango. Sikia, nguvu unazo, mamlaka unayo ya kung'oa hayo malango na kuharibu na kuvunjavunja kabisa. Nataka ukiri kwa kinywa chako sasa, utoke kwenye hayo malango. Tamka kwa mamlaka jina la Yesu, mbadilisha mambo, akuhamishe kwenye hayo malango. Kataa kubaki kwenye hayo malango ya magonjwa, kataa kubaki kwenye hayo malango ya mauti, kataa kubaki kwenye hayo malango ya kipepo. Kwa jina la Yesu, kataa kubaki kwenye hayo malango, kataa kubaki kwenye hayo malango ya kutofanikiwa, kataa kubaki kwenye hayo malango ya kudharauliwa, kataa kubaki kwenye hayo malango, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu.